Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tangu chama cha Jubilee kuunga mkono Raila Odinga ama kupendekeza kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi ujao kuwania kiti cha urais 2027 ikiwa ataondoka katika serikali ya Rais William Ruto, sasa kumechemuka. Kulingana na chapisho la gazeti limeweza kuripoti ya kwamba ODM divided over Jubilee's push for Raila to cut ties with President William Ruto. Sasa katika chama cha ODM kuko na tofauti. Kuna wale sasa wameona Jubilee itawasaidia katika uchaguzi ujao, na ground vile kunaenda, huenda sasa Raila Odinga atapata fursa ya kipekee kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Nataka tuchanganue sasa kwa undani, lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleke. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe without wasting your time. Back to today's analysis. Swali ambalo tunajiuliza, ndio chama cha Jubilee cha aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta kupendekeza kwamba watamuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Swali tunajiuliza, je, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ataondoka serikalini ya Rais William Ruto? Ndio. Sababu ni zipi? Point number 1. Raila Odinga speaks through ODM Secretary General Edwin Sifuna. Kwa nini nasema hivyo? Mara nyingi Sifuna anapozungumza anazungumza sauti ya Raila Odinga. Kwa nini? Sasa hivi Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Ako na afisi Chungwa House. Ako na ufunguo wa ofisi yake. Na amekuwa akisimama akisema ya kwamba siku ile ODM itasema ya kwamba watamuunga mkono Rais William Ruto, yeye atajiuzulu atoke katika chama cha ODM. Huku akijua hakuna vile ODM itamuunga mkono Rais William Ruto. Ikiwa yale matamshi ambayo anayoyatumia Raila Odinga anayapinga, angekuwa ametolewa katika chama cha ODM, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya wanachama wa ODM wakimwambia Edwin Sifuna aondoke, lakini Raila Odinga amenyamaza, kumaanisha he speaks through Edwin Sifuna, kwa sababu anaruhusiwa kuenda afisi, anaruhusiwa kuwa naibu kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti Edwin Sifuna, kumaanisha Sifuna anachozungumza anazungumza sauti ya Raila Odinga. Tusikize vile Sifuna alisema ya kwamba ataondoka katika chama cha ODM ikiwa ODM itamunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2027.
Itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati ako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya huko, ukae tayari. Siku hiyo watasema ODM inaenda na Kasongo. Hiyo mimi siko ndani. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo ni kuondoa William Ruto ofisini, is a national priority project.
Point number 2. Raila Odinga ataondoka katika serikali ya Rais William Ruto. Ndio sababu ya pili, Raila hawezi kosa kuwa katika debe, haswa wakati uchaguzi mkuu unaandaliwa. Since 2007, ni kukumbusha historia kidogo, Aliwania kiti cha urais 2013. Ikafika 2017 akaambia Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mgombea mwenza wake. Sasa katika chama cha ODM kupitia Raila Odinga tuko na risasi moja. Kalonzo akajua wakati huo akimuunga mkono, ikifika 2022 Raila atamwachia Kalonzo, maana walisema wako na risasi moja ya mwisho. Walimdanganya. Ikafika 2022 ile risasi haikusemwa, kumaanisha Raila Odinga hakukosa kuwa katika debe 2022, lakini wakati huu kwa sababu aliahidi Kalonzo Musyoka kumuunga mkono, wakaanza kuwafanyisha mahojiano, interviews, kuulizwa are you fit maybe to be the deputy president, kuweka makaratasi hapa na pale, kuhojiwa na wale ambao wanakuhoji katika siasa ni akina Junet Mohamed na wengine wadogo kisiasa. Kalonzo Musyoka wakapitia hayo. Kalonzo Musyoka akaruka akasema amejiondoa, akaenda akaingia mitini, tukamwona kwa picha akiwa kwa malisho kwa mifugo yake. Baadaye akaletwa akaahidiwa kwamba atakuwa mkuu wa mawaziri katika serikali ya Martha Karua na ODM party leader Raila Odinga. Lakini sasa kuna mwanasiasa alisema ya kwamba usiwahi kumwamini Raila Odinga kwa sababu atakuacha kwa mataa, vile alimwacha Simeon Nyachae 202, wakakubaliana kwamba atamunga mkono. Ikifika saa 9 ameonekana akisema Mwai Kibaki tosha. Tusikize.
So long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye. Na hii sifichi. Our current president is confused. He doesn't know where to go, what to do. They are all expecting Raila to give a decision. Let me tell you, do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure.
Kumaanisha Raila Odinga usiwahi mtegemea kisiasa kwamba atakuunga mkono na atakuwa kwa debe 2027. Lakini kuna swali najiuliza, je, ikiwa Raila Odinga atawania kiti cha urais in the next general elections 2027 atashinda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ikiwa Raila atawania kiti cha urais 2027 atashinda? Niandikie katika sehemu ya maoni ili kufuatilia maoni yenu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe, consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being, all of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.